Asali hiki ni kimiminika cha asili kinachotengenezwa na nyuki kwa mkusanyiko wa nekta kutoka kwenye mimea tofauti tofauti inayotoa maua. Licha ya kuwa na sukari nyingi, ina uchache wa mafuta, protini na nyuzi lishe. Asali pia ina wingi wa virutubisho vingine muhimu kwa afya kutoka kwenye mimea tofauti tofauti. Asali imekuwa ikitajwa sana kuwa ni moja kati ya vinywaji vya asili vyenye faida nyingi za kiafya kwa binadamu na kutumiwa kama tiba ya matatizo mbalimbali ya kiafya. Na tafiti mbalimbali zimeonyesha kuwa asali inasaidia kupunguza hatari ya kupata magonjwa ya moyo, ni tiba ya kifua, tiba ya matatizo ya tumbo kama tumbo kuuma au kuharisha. Pia asali inasaidia kuponesha vidonda hasa vya kuungua na moto. Chenye faida hakikosi kuwa na hasara zake. Kuna baadhi ya mambo ni muhimu kuyazingatia kabla ya kutumia asali kama tiba au kwa matumizi yako mengine. HASCAVELA. Hii ndio chaneli pekee unayoweza kupata elimu ya mambo mbalimbali ya kisayansi na teknolojia. Elimika na ufahamu mambo mengi usiyojua kuhusu afya, tiba asili na lishe, sayansi ya wanyama na mimea na teknolojia mbalimbali ulimwenguni. Subscribe ili usipitwe na video nyingine zinazokuja. Tafiti mbalimbali za kisayansi zimeonyesha kuwa asali ni salama kutumiwa kwa watu wazima na watoto wenye umri zaidi ya mwaka mmoja. Kamwe usijaribu kumpa au kumlambisha hata kiasi kidogo tu cha asali mtoto aliye chini ya mwaka mmoja. Watoto chini ya mwaka mmoja utumbo wao hauna kinga ya kudhibiti bakteria ambao wanaweza kupatikana kwenye asali. Hata kiasi kidogo tu cha asali kwa mtoto chini ya mwaka mmoja kinaweza kumsababishia matatizo makubwa ya tumbo. Kuna baadhi ya watu wana allergy na mbelewele, na nyuki ni moja kati ya wadudu wanaotembelea maua au kukusanya mbelewele tofauti tofauti. Japo kwa uchache, ila mbelewele kwenye asali zinaweza kusababisha matatizo makubwa kwa mtu mwenye allergy. Ikiwa utatumia asali na kupata dalili kama vile kupata shida ya kupumua au dalili zinazofanana na athma, kizunguzungu, kichefuchefu, kutapika, kujihisi mchovu kuliko kawaida, kutokwa na jasho jingi sivyo kawaida, kuzimia, kuhisi mapigo ya moyo yasiyo na mpangilio na kuhisi maumivu sehemu ambayo utakuwa umepaka asali, ni muhimu kuacha matumizi ya asali na muone daktari kwa msaada zaidi. Asante kwa kuifuatilia chaneli yetu. Kama una swali, maoni au ushauri, niandikie kwenye comment hapo chini, na kama bado hujasubscribe, subscribe ili usipitwe na video zinazofuata.